Oh, majina yangu ya TikTok niko Baba wa Busara na niko na TikTok karibuni nyingi. Kwa hiyo niko Baba wa Busara 1 2 3 4 5 mpaka ku 10. Ndiyo.
Hizo zote ni account zako?
Hizo zote ni akaunti zangu.
Lakini wanasemaka si watu wanakula franga za TikTok. Ni kweli TikTok inalipa?
TikTok kwa watu wanavielewa na watu wanatambua TikTok kuna hela zile magift. Aza ukisha kuwa na watu wengi ndio wanakupatia, lakini sio nyingi sana, hapana. Magift ya
Wewe haujaanza pata
kidogo Ndio.
kidogo? Ah, okay. Okay, si maana tutatumikisha tu nani jina yako tu mzee wa busara.
Mzee wa Busara ndio.
Sasa busara gani? Unapana busara gani?
Hii jina ni mimi ndio niliamua kujipanga kwa sababu watu wengi wanafikiria kama TikTok ni kuchambana ama kuongea maneno mabaya. Nikasema hii jina Baba wa Busara niitumikishe kwa sababu maneno mimi nakuwa naongea ni kibusara kweli kweli kwenye TikTok ya. Ndio.
Maana wewe unakuya ambia wadanono waache ile kutukanana, wanakuwa wanafanya Mr. Champagne wale wote unakuya waambia hii, msikilize hii, mimi ni baba wa busara. Juu wanatukanana na ilikwishaanza kuwa shida sana. Watu washaanza sema oh, mama wakongomani vitu ya hivyo muviache sana sana, bale banaifani banaishi Marekani, Australia, wapi Bulaya. So wewe unaonaje sasa, unaonaje? Tuongee tu vile.
TikTok watu wanaishika vibaya, lakini TikTok ni nzuri. Na watu wote wenye wako kwenye TikTok hawachambanaki, bali na wakiongea vile haikuwaki asemi wanachambana biko ndani ya moyo, hapana. Kuna wamoja wanatakaga tu wacheke, wapate watu wa kuangalia vitu kama vile.
Hapana. Hawezi ambia mtu ase huku namtukana kwa wazazi.
Ndio.
Kwa wazazi unamtukana kwa wazazi, unasema fasi kwenye tusemaki ku TikTok, kisha usema se ni michezo au ni kujifurahisha. Hapana, ile akitukana vile sasa dano na tukana na watu nao unasikiaka haya na we uko bwana unalala na bibi yako, ukisikia tu danono unasikia haya kwa maneno anatambuka.
Ndeza sema kila mtu ana gisi alizaliwaka. Na mimi kuhusu Danono sizongelea pale juu, no comment. Lakini siku atakiaka naye mtamuuliza juu, kwa sababu mimi niko baba wa busara, siko Nono. Siku Nono atakuja naye mtamuuliza ile maswali.
Okay, baba wa busara, tupatie busara ya leo basi.
Busara ya leo niulize.
Mi sijawahi kutizama ku TikTok.
Ndio.
Busara gani? Ni ushauri, ni kama mashauri unapatia watu juu ya maisha.
Ndio.
Okay. Maana hapa naweza nikakulomba hata mashauri tuseme vile.
Ndio.
Okay. Patia mashauri mtu ambaye saa hizi iko na bibi yake, lakini bibi yake na okay, tuongelee hiki. Kuna wapasta wa hizi masiku.
Ndio.
Si vile wapasta wengi wanaanza ambia Mkristo anamwambia weye achana bwanako, ule Yusuf sio bwanako, mimi nilikuombea nikaona bwanako iko Afrika, so we achana na Yusuf, wewe tafutisha bwanako Afrika. Wengine waambia Wakristo mukule nyoka, mukule nini ndo mtapona. Watu wanasikiliza sana wapasta kushinda taba bwana yao munyumba zao au wengine watu kwa familia. So unaweza ukashauri nini kwa hiyo mambo ambayo inazunguruka duniani hivi?
Ndio. Ushauri sana utaelekea wanawake ama wabibi. Kitu ke watafahamu, ule pasta sio nyuma alimuoa, na ule pasta ana mwake pia, na wewe mwanamke una mwake, una mwako wewe na mume wako. Sasa kusema pasta aje akwambie sasa achana huyu mwanaume Mume wako wako Afrika, kia kwanza mnadanganyiwa sana, kwa sababu pasta yeye atakuachanisha bunyumba bwako, yeye ataendelea na bwake vile vile. Kwa hiyo nao wapasta, mimi kiukweli mimi siamini sana wapasta. Kungambo yangu mimi siwaamini.
So unaambia watu wasiamini wa pasta?
Waamini ila wawe makini.
Oh,
Ndio.
uamini uwe makini.
Wawe makini, ndio.
Tutafsirie kidogo.
Ni kusema waamini tamko ya pasta, ile neno, ila wasiamini vitendo.
Oh, ikifika kwa matendo hapana tenda.
Ya. Ndio.
We fata binaandikwa kwenye Bible na basi.
Basi ndio.
Oh. Mkristo mzuri ni mtu gani kwako, Baba wa Busara?
Mkristo hapo, wewe ni Mkristo, mimi ni Mkristo, wewe ni Mkristo.
Nasema Mkristo mzuri.
Mkristo mzuri kivipi sasa? Hapo ndio sielewe.
Okay. Mkristo ambaye ni mzuri kwa society anapasha kuwa Mkristo wa aje?
Mwenye ananyenyekea Mungu na mwenye anaogopa Mungu na mwenye ana mwenendo mzuri, ule ndio Mkristo wa kweli. Ndio.
Sasa mbele uanze hii page ya Baba wa Busara ku TikTok na pengine pote ku Instagram. Juu kuna topic nyingi, unje create zingine topic nyingi tofauti.
Ndio.
Jua nini ulienda tu kwa hiyo ya Baba wa Busara, mbona kugusia ingine mambo kagusia ile? Ulikuta kuna shida society ya huku au?
Mara mingi jina ya Baba wa Busara niko na kuwa, niko baba, niko na mwanamke, niko na familia. Na nikaona kumtandao lazima niitwe Baba wa Busara kwa sababu kumtandao nishaona mara mingi gisi unajishika ndio gisi wengine wataukamata. Ndio nikaamua mimi nijiite Baba wa Busara kwa sababu mimi najipeleka vizuri kumtandao. Ndio.
So washaurie basi watu ambao wanatumikisha mitandao, juu hii mitandao kesho watoto wataona ile ambayo ulikuwa unafanya kwenye mtandao.
Ndio.
So ni shauri gani unaweza patia watu ambao wanajipeleka au wanafanya ile maneno ambayo naweza nikaita ya yenye sio mzuri, lakini juu ajulikane? Unaona hii siku hizi mtu anasema juu nijulikane, acha nitukanane, juu nijulikane, acha nifanye mambo ya crazy. So hao watu unaweza kuwashauri, unaweza kupatia mashauri gani?
Ya ushauri mimi ndawapatia wafahamu kujulikana sio kutukanana. Na kujulikana paka se uvamie mtu mwenye ana jina juu mkosea adabu, hapana. Mimi ndeza sema kila mtu ana kipaji chake na Mungu alikuumba hapa, anajua kazi utafanyaka. Sasa kwa hiyo ushauri mimi ndeza wapatia, waache wakuje kwenye majina zao, waanze polepole. Kama Mungu alikujalia utajulikanaka, utajulikanaka tu. Ndio.
Okay, si kama una neno ingine ya kuambia watu mbele tukuage akili, tutakuita tu, utaendelea tu kuya kutusaidia kuongea kwa hiyo mambo ya busara ambayo society inahitaji kila siku.
Ndio. Neno mimi ndasema kia kwanza interview mimi nilikuwa nataka leo ilikuwa ni kwa sababu ya ubaguzi wa makabila. Kia pili interview ya mimi nilikuwa nataka leo tuambia watu wa mitandao wajue tuko watu wa moja, kuanzia Murundi, Mnyamulenge, kila kabila, Mnyarwanda. Unaona watu wenye wako mbali mujue tunatokaga kule tuko na mabifu, lakini kwa leo mgeni akikuja unakia kuta Mnyamulenge ndio nakupokea. Kwa leo mimi nilioa Mnyamulenge, niko naye watoto wawili. Niko na bibi wa Mnyamulenge, Msinga, niko naye watoto wawili. Na nyumbani wanamshika bien. Kuhusu pale mimi ndeza saidia juu mimi ni baba wa busara. Kiukweli mimi sitawadanganya. Kwa gisi mnafikiria wale wanawake wa Kinyamulenge wa nani, kiukweli mnajidanganyaka. Kama kweli uko mwanaume unajijua, tongoza wewe mwanamke wa Kinyamulenge, utapata mwanamke mzuri zaidi pale.
Baba.
Na wanashika wanaume bien.
Gisi mnaniona tumbu machafu ni kwa sababu ya ule mwanamke Mnyamulenge. Aza ile kabila yangu haingenishika vizuri, lakini mwanamke wa mnene wa Mnyamulenge kiukweli ananishika vizuri na nenepa sana. Ndeza shauria wa vijana, kila kabila yoyote nye iko, kamata mwanamke ni mwanamke. Acha mambo ya ubaguzi, mwache mambo ya kusema sasa ni kabila fulani, hii ni huku. Chagua demu ni demu, tia mnyumba.
Alafu familia yake ndo shida sasa. Wewe unaweza ukatafuta demu Munyamulenge, lakini we kama ni Mubembe uko Mufulero au nini, kumupata ule demu anaweza kakupenda yeye, lakini familia yake inamwambia hapana. Wewe una shauri yaye pale mtu akikuta, ukijikuta kwa hiyo tatizo la vile unaweza ukafanya nini?
Nikizani sisi ya enzi za kale na Biblia inasema we kijana utaacha baba na mama yako, na we binti utaacha baba na mama yako, mutaambatana mume wako, mtakuwa kitu kimoja. Sasa ushauri iko hapa kwa vijana ama wa binti, ukipata Mnyamulenge ushakuwa, we mwanaume ushakuwa, kama wazazi wanasema hapana hapana, juu hapa mzazi akulipia kinyumba, baba akulipia kinyumba, we toka pale na mke wako mwende mfanye maisha, mtakia tu pale wajukuu batawapokea bien, hakuna baba mwanakatala mjukuu. Hiyo ni bongo. Yeah.
Na unaona siku hizi Rwanda na Congo kuna shida.
Ndiyo.
Kuna vita. Hivi utaambia Mkongomani amuoe Munyarwanda na Mkongomani ajua Munyarwanda ndio anamuuia nchi.
Mimi kungambo yangu nikizani kama Kongo na Rwanda pangekuwa vita kama hivi, Mnyarwanda haiko Kongo, kama hivi Mkongomani haiko Rwanda, bado hapayakuwa vita. Ile ni mchezo wa plotiki. Juu ukienda sasa Rwanda Wakongomani ni wengi. Ukienda Rwanda utasikia wanapiga nyimbo ya Kikongomani. Ukienda Kongo utasikia we wararai, utasikia nyimbo pale za Kinyarwanda. Sasa pale hakuna mambo aseme oh kuna vita, hapana. Ile ni mauchezo tu ya wakubwa wa nchi, na hiyo uchezo tunachoka, baiache, baiache, ile ni michezo yao. Hivi sasa ukienda Kongo utakuta Wanyarwanda wanavuka, unaona? Ukienda Rwanda utakuta Wakongomani wako pale. Hakuna vita, mimi sioni vita.
Mako wewe hauoni hiyo kuchukiana katikati ya Banyarwanda na Bakongomani?
Ile ni mchezo, ni mchezo kabisa.
Ile ni mchezo. Maana wewe unaambia watu mafamilia sana sana, ambia wazazi, hapana kuambia. Nilisikia kunaambia vijana sie kamtongoze mwanamke Mnyamulenge, kamtongoze mwanamke Mfulero, kamtongoze mwanamke Mubembe. Okay, haiyakuwa tatizo. Ambia wale wa baba, ambia wale wa dada. Mimi nishakutana na mtu anasema mie mtoto wangu aweza kaolewa na Munyarwanda, nife kafi hauwezi. Hiyo nyumba utaingia ndani yayo. Mabulozi hao watu yaiko hapa, wewe utaipona hai. Unaweza mubeba, lakini utakwako kuko tuma makuku kila siku, mapusi pale, maisha kutumia mabulozi ya kutoka Kongo. Hiyo maisha huwezi kaishi. Itakuwa tu uwache bibi, uwache tu ujiendee.
Unauliza
Abata kamata ta kwanza ile pesa yako yenye unaleta ya dot. Maana utawewa bibi bila kumudote juu abatapokea. Wewe ambia wazazi sasa, waambie wazazi basikie kama balitoka kule, hivyo ni vitu ya zamani, watu waisha kuwa huku, vitu visha change. Mzazi akiwaza vile na itakuwa rahisi kumtoto wake kufanya ile mambo.
Nikizani nikikumbuka tena hizi za kale, wazee ndio walikuwa wanachaguliwa mwanamke mwanataka, lakini wakati ya sasa inakuwa freedom, kila mtu kujichagulia. Na kama mzee amekataa aseme usioe mwanamke fulani, hasa ule mwanamke mwenye mzee ataweza kuletea anakuwa njo jini kwako ama anakuwa matatizo kwako. Mimi kuhusu wazee, kia kwanza mimi ndaambia wazee, hii taarifa ifikie wazee. Wazee, ile muda yenu ishapita. Hii ni muda yetu ya 2022, ni kujichagulia gisi unataka. Kwa hiyo bazee, mtusamee, mtusamee, mtuache. Tukishapenda tuenjoy na babiana. Mimi nawaambia mkishapenda mwishakomaa, mtoke karibu ya wazazi. Ukishapata tu mwanamke ama nani, wende pembeni, wende mbali, ujenge maisha yako. Siku mtakuya mfike pale, muda mshatimia. Ndio.
Okay, sawa mzee wa busara, naona mpepe iko mingi sana.
Watu ku TikTok wanasema mpepeo mingi, lakini tutajaribu kupunguza mpepeo waende ku IM Media ku YouTube mufanye subscribe, kisha tutaangalia jinsi ya kupunguza mpepeo.
Ndio.
Na mzee wa busara tutakuwa tunamuita kila siku kila siku akuya tuongeleshe kwa maneno ya busara. Ya leo ilikuwa muachane na vitu ya maka, muachane na vitu ya vile, muache watu wakuwe uhuru kwa kitu ya makabila.
Makabila.
Nadhani ni ile, nadhani hatukupata muda ya kuongelea ingine maneno ya busara, lakini hii inatosha, ni kama kama tu kila siku watu wataenda wiko watazoea tu.
Ndio. Ndio.
Tunasema asante sasa.
Hata na mimi nasema asante, hata kama mlinishtukizia, lakini ingine siku mnipigie simu muniambie hii ma surprise ya hivi sio mzuri sana. Unazungumza mtanikutana vala hata kaboka. Kwa hiyo na mimi nawaambia asante sana, na ingine siku mkaribie, tuko hapa watoto wa Phoenix wa Arizona, na Arizona ni yetu, inabidi tu vijana tusonge Arizona mbele. Mungu awabariki. Chao na bacha, tutakutanana.